Mjumbe wa kamati ya utendaji wa kaunti ya Machakos, Nathaniel Ng'ang'a, amesema vifo vya Wakenya 69 waliofariki kufuatia mafuriko nchini vingeweza kuepukika lau serikali ya kitaifa na zile za kaunti zingeweka mikakati ya mapema ya kuzuia na kukabiliana na mafuriko. Ng'ang'a amesema matayarisho ya mapema ya kukabiliana na mafuriko katika kaunti ya Machakos yamesaidia kutoshuhudiwa kwa kisa chochote kutokana na mafuriko, tofauti na jinsi ilivyoshuhudiwa miaka iliyopita, hususan maeneo ya Mavoko na Tala. Ng'ang'a aidha ameomba serikali za kaunti nchini kujiandaa mapema kukabiliana na mafuriko, hasa katika kaunti zinazoathirika pakubwa kunaposhuhudiwa mvua kubwa.
If counties will be more prepared, of course, together with the national government, it will be easy to save the lives of our people. I was seeing that by now we have lost around 69 lives across the country. One life lost is one far too many. No life deserves to be lost because of something that we can contain as government. I encourage my colleagues across the country that we take this matter seriously and save the lives of Kenya. Sisi, we were not very affected in terms of the flooding, and because number one, tumefanya rampant solid waste management plan. Tumetoa taka, tumezoa taka sana eneo zetu za Mlolongo, za Athi River, Machakos, Tala, eneo yetu ya kule Joska.